Kingine, ole wako ukae kimya, kwa sababu nakujua wewe ni domo zege, tena zege lile zito la mwisho ndo wewe hapo. Sasa njoo hapa.
I'm so happy. Nimefurahi sana kuwa na wewe kipenzi changu, yaani mpaka nakuonea aibu. Kingine baba yako kanambia unanipenda sana, nikasema hii fursa hii, mimi nakupenda toka enzi hizo mm? Baada ya hapo, sio kama nimefuata mali, hata kwetu pia zipo, kuna mali za kutosha. Ina maana sisi tutakuwa matajiri, kwenu utarithishwa na mimi kwetu tutarithishwa, hivyo tutakuwa matajiri wa kutosha. Ah, mimi sasa nakupenda, nakupenda sana Kisamvu. Ebu nijibu basi. Yuko kimya tu, hii ina maana gani? Amekuwa bubu toka saa ngapi? Mm. Mi nakupenda wewe Kisamvu, nijibu.
Mkwe wangu, kuna matatizo gani eh? Mbona nimekuachia nafasi sasa hivi tu, dakika 5 hazijapita tayari ushatoka. Kwa nini utoke haraka haraka wakati mkweo kashakupenda? Mkweo ashakupenda, unaenda wapi?
Baba mkwe, naomba nikuulize swali. Hivi unanipenda wewe ama ananipenda yeye?
Nakupenda mimi. Ah, anakupenda Kisamvu.
Naongea naye namwambia mi nakupenda, kimya. Ghafla ananiambia mi nampenda huyo huyo mchafu. Ina maana mimi hapa nimekuja kujizungusha eh? Baba, mi naomba niondoke. Naondoka mi baba.
Anaondoka kweli. Mwajei, kwani Kisamvu ana nini? Huyu mtoto anaangalia sifa gani kwa mwanamke? Kwao matajiri, yeye anaangalia nini sijui.
My potato vituko vicheko, drama visa chukilo mbaya waga.
Hebu niambie Mrs. Store. Yaani naona unafanana na Store kabisa.
Baba yako huyo ndo anonyweka humu. Kwani mi nimependa?
Najua kabisa kama haujapenda, na nilikuwa nakutania tu, samahani. Mimi niliposema kuwa wewe ni chizi, Sikumaanisha, bali nilitamani nikusaidie, kumbe ndo kwanza na kuingiza katika matatizo. Samahani sana.
Kwa hiyo vipi kuhusu huyo mpenzi wako, mchumba wako mpya wa kitajiri?
Ah, nimemwambia ukweli, mimi sikupendi, mimi sikupendi kabisa, hata kukuona eh? Nampenda yule kule. Akasema yuko store, nikamwambia ndo nampenda huyo huyo.
Basi huko akaja hapa kwa hasira, akachukua simu yake akanirekodi. Sasa sijui hiyo video anaenda kuifanyia nini.
Kumbe alikuja huku Mwajei baada ya kutoka kwangu, na unasema amekurekodi. Hii imekaaje hii? Anaenda kuharibu. Baba yangu mimi ni star, anajulikana na mimi najulikana kuwa ni mtoto wa Black Wizard. Anaenda kuharibu katika magrupu ya shule huyu. Oh,
Nilishindwa kumzuia, anasema anirekodi mimi, anarekodi mazingira. Sasa kumbe anaenda kuharibu. Hebu jaribu mbinu za, yaani sijui hata nisemaje.
Hata nami nachanganyikiwa. Vipi akituma katika magrupu ya shule? Anajua kabisa kwamba mimi ni mtoto wa Black Wizard, tajiri eh? Ada ni 500,000, lakini baba yangu alivyokuwa tajiri analipa milioni 5. Sifa zote hizo inakuwaje leo? Yani sielewi cha kufanya. Wewe ngoja kwanza mimi niende chuo baadaye.
Yaani hapa siondoke mpaka ni posti. Na posti hivi hivi asubuhi. Naandika kwenye magrupu yote, mitandao yote, naandika mchumba wake na Kisamvu, chizi, kichaa, anaishi katika store.
Kasha posti toba, ameandika mtoto wa Black Wizard, tajiri kubwa, Kisamvu, mchumba wake huyo, chizi kichaa, anakaa kwenye chumba cha store, amepiga kwa nje picha yetu, nyumba yetu inaonekana. Yani nimeisha mimi.
My potato ana vituko, anatupa vicheko hadi majirani.
Nitakufungulia akaunti ya TikTok ya kulipwa huku unanitazama, na maanisha ya kwamba.
Nitafunga safari kutoka kwangu mpaka hapo ulipo. Haijalishi utakuwa nyumbani ama utakuwa kazini, nitakufungulia akaunti yako ya kulipwa ya TikTok kwa dakika 20 tu. Cha kufanya wewe sasa ni DM, ni cheki kutumia namba hizi hapa 0696359447. Namaanisha ni hizi namba ambazo unaziona katika hii screen yako. Nafungua kila akaunti mpya, akaunti ya kulipwa na TikTok kwa 50,000 ya Kitanzania. Natoka hapa nilipo mpaka nakuja hapa na kufungulia akaunti yako ya kulipwa huku unanitazama. Usalama 100% kwa mia.